Alhamdulillahi alladhi karrama bani adama bid-dini wal aql wa harrama alayhim ma yadhhabuhuma wa yanqusuhuma fa abaha at-tayyibat wa harrama al-khaba'ith. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'd, faya ayuha nnas, usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi ta'ala faqad faza almuttaqun. Watukufu wa Kiislamu, na kuhusieni kama ninavyoihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika wamefuzu wale ambao wanamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wale ambao ni katika watu wanamcha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa ulimwenguni. Amin. Yakulu Allah Subhanahu wa Ta'ala fi muhkami tanzilih, yasalunaka 'anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Tafsiri ya aya hii ni kwamba ewe Muhammad, wanakuuliza wewe juu ya ulevi na kamari. Sema katika vitu hivyo kuna madhambi makubwa kabisa na manufaa kwa watu, lakini madhambi yaliyomo katika mambo hayo, kamari na ulevi, ni makubwa mno kulikoni manufaa yaliyomo katika mambo hayo. Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndiye ambaye ametuumba sisi wanadamu na ni yeye ndiye anatujua sisi. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatujua kwamba kipi ni bora kwetu sisi, kipi kina manufaa kwetu sisi na kipi hakina manufaa. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anapokwenda kulikataza jambo, ni kwamba tayari ameshaona kwamba katika jambo hilo hakuna manufaa, katika jambo hilo hakuna kheri. Sisi kama waja tunatakiwa kufata amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukisoma katika Suratul Maida aya 90 na 91, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakwenda kutukataza moja kwa moja juu ya suala la ulevi na kamari. Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Enyi mlioamini, hakika ya ulevi, kamari, kuabudu masanamu na kupiga ramli, rijsun ni uchafu. Tena min amali shaitani, inatokana na nani? Na shaitani. Shaitani gani? Allah anatuambia inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Shaitani kwenu nyinyi wanadamu si rafiki. Shaitani kwenu nyinyi wanadamu ni nani? Ni adui, mfanyeni kwamba ni adui, kwa sababu innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Siku zote shaitani Ni kuwaita watu ili akaingie nao motoni. Sasa Allah anatuambia rijsun, hakika vitu hivi nini? Ni uchafu. Nani ambaye anataka kuwa na uchafu? Hakuna. Kwa hivyo kama ni uchafu, Mtume Allah Subhanahu wa Ta'ala asema fajtanibuhu, jiepusheni nao, la'allakum tuflihun, ili mupate kufanya nini? Kufaulu. Mkitaka kufaulu katika ulimwengu huu, basi anza kujiepusha na mambo haya. Hii mada naizungumza katika mji huu wa kitovu cha Wete kwa sababu mambo haya yamekithiri. Yumkin sisi tunaokaa twajua au hatujui, lakini kuna watu wanafanya utafiti, watu wanaandika ripoti. Hali imekuwa ni mbaya, vijana wetu wanalewa, na si vijana, ni watoto, kwa sababu ripoti zinasema watoto kuanzia umri wa miaka 9, na si kulewa kulewa gongo, wanakwenda mbali zaidi, wanajidunga mashindano ya kulevya, wanakunywa ulevi ambao haujulikani. Watoto wetu ambao tumewatoa katika nini, migongo yetu. Sasa sijui sisi wazazi kwamba twalifahamu hilo au hatulifahamu. Watoto wetu wamekuwa ni watu wa kamari, mpaka wanapeana majina kwamba huyu ni mzee wa kubeti. Mtoto mdogo anapewa jina hiyo. Wamo mitaani mwetu. Allah anafanya nini? Anatuambia fajitanibuhu, jiepusheni nayo. Sisi wanafanya nini? Walewaji. Sisi wanafanya nini? Ni wacheza kamari. Tutizame kuna jambo gani litatokezea katika jamii yetu. Allah anatuambia ili tufaulu tujiepushe na haya mambo. Anapoanza kucheza kamari, anapolewa, hapana tena mtu. Kama ni future yake ameshaiharibu kabisa, ameshaiharibu kabisa. Hatutegemei kwamba huyu ndo aje kuwa ni kiongozi, hatutegemei kwamba huyu aje kuwa ni baba, hatutegemei kwamba huyu ndiye ambaye atakuja kuleta kuwa ni nguvu kazi katika jamii hii hapa. Haiwezekani. Sababu ya nini? Ya ulevi na nini? Na kamari. Huyu ataishia kuwa mwizi, kwa sababu leo amepata pesa ya kucheza kamari, atapeleka. Hana. Kamari ni kama ulevi, kwa sababu unakuwa wazungu wanasema kwamba una addiction, ni kama kilevi hivi, huwezi kukosa. Na tuwaangalie watoto wetu ambao wameanza wanakuwa ni ulevi. Sasa ulevi plus na ulevi, sasa pana jamii hapo jamani? Tutegemee tupate maimamu wa kutuswalisha hapa? Tutegemee tupate mahatibu wa kuja kutuhutubia siku za Ijumaa? Allah kwa nini anaharamisha nini? Ulevi. Kwa nini Allah anaharamisha kamari? Allah, hiyo ni tuliosoma aya 90, aya 91, na Allah anatuambia, kwa sababu ameshatuambia rijsum min amali shaitani. Kwa hivyo Allah anatuambia innama yuridu shaitani an yuqi'a bainakumul adawata Walbaghdha'u fil khamri wal maisir. Anachokitaka sheitani, anataka kukuleteeni nyinyi uadui. Leo sisi kwa sisi si maadui. Hata mwezi haujafika, kuna tokeo limetokea katika, sitaki nilitaje hapo, kuna tokeo limetokea katika mji huu huu, kijana mdogo amepoteza maisha. Sababu ya nini? Sababu amekwenda katika mambo ambayo sio. Jamii imechoka, jamii imechukua hatua ambazo sizo zinazotakiwa kisheria. Innama yuridu an yuqi'a bainakumul adawa wal baghdha, na chuki. Kesho inakuja meli hapo. Watu ambao wana vipando roho zao hivi sasa haziko nini, wengine wanakwenda kulinda, anaogopa ndizi yake isije kafanya nini, ikaibiwe ikapitiwa kwenye meli, kwa sababu vijana wameshaharibika. Hathamini kitu cha mtu. Sasa haya ndiyo ambayo ndio nini, matunda. Sasa Allah anatutahadharisha, lakini sio kwamba atakutilieni chuki tu, sio kwamba mtabugudhiana tu, wayasuddakum an dhikrillah, na atakuzuieni na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ali salah. Leo vijana, angalia siku ya Ijumaa hii hapa, angalia vijana wangapi wako msikitini hivi sasa. Kwa hivyo hawamjui Allah, hawaijui nini, hawaijui swala. Tutegemee nini? Juzi ripoti imetolewa ya ukimwi, watu wa ukimwi wanatoa ripoti, wanasema maambukizi ya ukimwi yameongezeka. Waathirika zaidi ni watoto wa miaka 15 na miaka 24. Pana taifa hapo? Pana taifa jamani hapo? Wazazi, tutakwenda kujibu nini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Tutakwenda kumjibu nini Allah subhanahu wa ta'ala? Sisi tukitoka asubuhi mpaka tutakaporudi nini usiku. Ulimwengu unasema kwamba maisha yamekuwa taabu na nini, tumeshughulishwa. Allah anatuambia alhaakumut takathur, alhaakumu takathur, kumekushughulisheni mno nyinyi kutaka wingi wa mali na nini na watoto. Unazaa tu lakini kuwashughulikia hutaki. Wewe unatafuta tu, unatafuta tu, unatafuta. Vipi kizazi chako? Hata zurtumul maqabir, mpaka munaingizwa katika nini? Makaburi. Hamjazinduka bado kwamba kizazi kinapotea. Kalla, sivyo hivyo. Saufa ta'lamun, muda mchache mtajua. Thumma kalla saufa ta'lamun. Allah anasema kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin latarawunna al-jahim. Lau mungelikuwa munajua kweli elimu ya yaqini, kwa hakika, kwa hakika mutakwenda kuuona moto wa jahannam hivi kabisa. Thumma latarawunnaha aina al-yaqin, kwa jicho la yaqini, kweli huu ndio moto ambao tulikufaini, hatuwezi kurudi tena. Allah anatuambia thumma latusalunna, kisha mutaulizwa, kisha mutaulizwa anin naim, juu ya neema ambazo Allah amefanya, amekupa. Amekupa watoto watano, vipi ulikilea kizazi chako? Hilo suala huwezi kuliepuka Muislamu.
Na ndio maana Allah anatutahadharisha, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mlioamini ziokoeni nafsi zenu na watu wenu na moto. Kwa sababu gani? Waquduha nnasu wal hijara, kuni za moto ni mawe na watu. Sasa sisi tuko tayari kuwa kuni za moto kwa ajili ya watoto wetu? Watukufu wa Islamu, bado hatujachelewa, bado hatujachelewa, bado hatujachelewa. Inabidi tuzinduke, tuzinduke ili kuona namna gani tunakinusuru kizazi chetu hichi. Tusipo kinusuru, watu wako wa kukinusuru, na wao wananusuru kwa upande wao. Na ndiyo maana leo unaona kwamba mpira umekuwa ni jambo kubwa kabisa, kwa sababu ndani ya mpira ndimo sheitani huyu kamari alifanya alimokita magoti. Leo watu mapenzi yao kwa mpira, mpaka yeye amekuwa ni kinara wa kutangaza nini? Wa kutangaza kamari. Anakuja anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Na hapa ameandika fulana yake imeandikwaje? Sport Pesa. Mimi ni shabiki mkubwa wa Yanga, si ndio eh? Kwa hivyo ili nionekane kwamba mimi nashabikia Yanga, navaa Sport Pesa mpaka nikenda nikizungumza na Mungu kwamba Mungu, mimi ushabiki wangu natangaza kamari pia. Muislamu kavaa hapa Mbet, na alafu anamwambia Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kweli jamani? Kweli yeye Allah tu ndio tunayemwabudu? Wakati hapa Allah anatuambia jiepusheni na kamari, sisi tuna bango la kamari kifuani kwetu. Maskini, yumkini kwamba hatujui, ni upofu tulioingia kwamba ni mapenzi ya kupenda Yanga, ya kupenda Simba, na kupenda sijui Liverpool, ya kupenda kitu gani. Waislamu, tuamkeni. Tukiiacha hii hali, tutakuja kukosa mtu wa kumlaumu, kwa sababu sheitani siku ya Kiyama anasema fala talumuni walumu anfusakum, musinilaumu mimi, lizilaumuni nini? Zilaumuni nafsi zenu. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe nguvu ya kuweza kukisimamia kizazi chetu. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala akiongoze kizazi chetu katika manhaji ambayo yeye Allah subhanahu wa ta'ala anayataka. Waqala azza min qailin alim wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min 'amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala rasulillahi shurafa wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadur Rasulullah sayyidil anami wa imamil mursalin. Amma ba'd, fa ya ayuhan nas usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi ta'ala faqad faza almuttaqun. Watukufu wa Kiislamu, na kuhusieni kama ninavyoihusia nafsi yangu juu ya suala zima na zito la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika wamefuzu wale ambao wanamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Kiislamu, tumeona katika hutuba ya kwanza Namna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotukataza juu ya ulevi na namna Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotukataza juu ya suala la kamari. Lakini tumeona ni jinsi gani jamii yetu, hasa kizazi chetu, kilivyoingia katika hilo tatizo. Waislamu, mara nyingi tunakuwa tunajitosheleza, sisi Pemba bado, sisi Pemba bado. Si kweli. Pata siku kama ni mkazi wa Wete, nenda Chake Chake, kuna mchezo ule wa kitoto, watoto nyoka yuko pahala fulani, watoto nyoka yuko pahala fulani. Sasa zamani ilikuwa watoto nyoka yuko Unguja, lakini nyoka ameshaingia wapi? Pemba. Nenda kazitizame baa zilizopo. Na sisi hapa hapa Wete chini kule ipo haipo? Sasa kunatafutwa mpango, usione kwamba sisi Wete tumetulia. Kama hatujachukua juhudi, na sisi tutaingia huko. Sasa katika hali kama hii tunafanya nini? Nilisema katika hotuba ya kwanza, hatujachelewa. Kwa sababu siku zote unapozindukana ndipo unatakiwa ufanye nini? Urudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kama tulikuwa tumelala, tuamke Waislamu. Tunafanya nini katika hali kama hiyo? Mkuu wa kitengo kile cha madawa ya kulevya asema idadi kabisa haijulikani manake, kwa sababu hawa wanaofanya hili jambo wanafanya kwa siri kubwa. Hata ukija kuimjua mtu tayari ameshaathirika. Kwa hivyo wao takwimu zao unazikuta kwamba ni ndogo, lakini anasema kwamba wameandika kwamba ni 2000, anasema lakini wanaweza kufikia hata 10,000. Nguvu kazi, watoto 10,000 ni nguvu kazi ya baadaye. Tunafanyaje? Hili ni suala kila Muislamu, kila mzazi, kila mtu kwa nafasi yake, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia hivi, kullukum ra'in wa kullukum mas'ul, nyote ni wachunga. Mara nyingi watu wanakuwa pakizungumzwa jambo wanatizama watu wengine, hajitizami yeye. Lakini Mtume katika Ibrahim anatuambiaje? Kullukum ra'in, nyote, wa kullukum mas'ul, na kila mmoja atasimamishwa pale. Tunakwenda vipi kujibu masuala mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Allah akitufundisha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Anfal aya 60 anatuambia wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Nyinyi wakati huo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaingia Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam anapata dola. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake kwamba waandalieni, wapeni nguvu. Sisi tunakwenda kumpa mtu gani ile nguvu ambaye dawa za kulevya zishamuua? Akili imeshakuwa corrupted kabisa, haifanyi kazi. Anakaa hapa anadhani yuko wapi?
Yuko Minnesota, yuko New York, au anakata vichocho vya London, kumbe yupo hapa majumba makubwa. Tunawaandalia vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam anafika Madina, kitu cha kwanza anaanzisha msikiti. Alhamdulillah, hii ni neema kubwa ukija katika visiwa vyetu vya Zanzibar, ukija katika mji wetu wa Wete, tuna misikiti mikubwa kabisa. Msikiti huu hapa uko pahala pazuri kabisa, kwa sababu ni msikiti ambao unaunganisha. Ukienda huku utaunganisha, ukienda huku utaunganisha, ukienda huku utaunganisha, ukienda huku utaunganisha. Si hapo panaitwa Four Ways bwana? Kwa hivyo hapa tupo katika pahala pazuri, ni center kabisa. Sasa katika kama msikiti uko po center, vipi tunaitumia hii center katika kuihuisha jamii? Kwa hivyo hapa tunaanza na maimamu na mahatibu. Tumesema kullukum ra'i, si ndio jamani eh? Na vipi tutaandaa program katika msikiti huu na misikiti mingine kuhakikisha vijana wetu tunafanya nini? Tunawalinda vijana wetu wanaswali, vijana wetu wanakuwa watiifu. Lazima tuandae mikakati. Mara nyingi tunalalamika, Waislamu tumekuwa ni watu wa kulalamika. Tukishakulalamika likikozea jambo tunaripuka, baada ya siku mbili linakufa. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumekosa nini? Tumekosa mikakati, tumekosa mipango. Wenye mipango wanasema ukikosa kupanga umepanga kufeli. Nenda katika misikiti uambie kwamba hebu nipeni mpango wenu wa mwaka. Ikiwa hili ndio tatizo, vipi tunalitatua tatizo hili? Hakuna mzazi ambaye anataka mtoto wake apotee, hakuna hata mzazi mmoja. Kila mzazi anataka amuone mwanawe yupo hapa anatusalisha. Lakini tuna vipi tunawajenga watoto hao? Kwa hivyo ni lazima kwamba tufanye nini? Tushirikiane. Nani watatuongoza? Maimamu, makhatibu wetu. Kwa upande wa msikiti tunayo serikali ya wilaya, si ndio jamani? Na wao vile vile vile, kullukum ra'i. Lazima tuwe na nini? Lazima tuwe na mawasiliano na wao. Na kwa sikio langu hili hapa nimewahi kumsikia kiongozi wa wilaya hii, kila anaposimama anawataka watu waweze kushirikiana katika jambo hili. Waislamu, neema ya Uislamu ni kubwa, na unaotuunganisha ni nini? Ni Uislamu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaingia Madina, kuna makundi mawili, kuna Aus na nini? Khazraj. Haya ni makundi ambayo yamehasimiana, lakini fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Allah anawakumbusha, ulipokuja Uislamu ulizika tofauti. Tutizame kizazi chetu jamani, tofauti zetu tuweke pembeni, tuangalie mbele kwa vijana wetu, tunawaandaa vipi? Lazima tushirikiane, wazazi na sisi pia lazima tuoneshe mashirikiano kwa nani?
Kwa viongozi wetu wa msikiti. Njoo useme kwamba mimi mtoto wangu ana 1 2 3, nisaidieni jamani. Leo mtoto akifanya kosa unakuwa ni moga wa kumrudi, kwa sababu ukimrudi utapelekwa polisi na mzazi wake. Malezi haya tumetoa wapi wakati wazazi wetu sisi hatuwakutulea hivyo? Waislamu, tukumbuke kwamba sisi ni nani? Iko siku tutakufa. Tukumbuke kwamba iko siku tutasimamishwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tukumbuke kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kufanya nini? Atakwenda kutuuliza. Kwa hivyo tuandae majawabu mazuri ya kwenda kufanya nini? Ya kumjibu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na jawabu ni ipi? Ni kufanya juhudi. Na Allah mwenyewe anatuambia walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Anachohitaji Allah ni juhudi. Sisi tumefanya juhudi ipi? Kwa hivyo tufanye tunachoweza sisi, na tunakwenda kumwambia nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala, hichi ndio nini? Hii ndio ambayo ni juhudi yetu. Na Allah ameahidi walladhina jahadu fina lanahdiyannahum. Allah ametumia neno subul. Subul ni jamii nini? Sabili. Tutawaongoza katika njia zetu. Kwa hivyo kama mnataka uchumi utakuwa uchumi, kama mnataka jamii yenye ustaarabu itakuwa, kama mnataka sijui kitu gani kitakuwa. Lakini lazima mfanye nini? Juhudi katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hakuna juhudi isipokuwa ni kurejea kwa nini? Ni kurejea kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pahala ambapo ndipo patasimamia hayo si pengine, ni katika nini? Ni katika misikiti. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam ukimuona anaingia Madina, jambo la kwanza anafanya nini? Hakujenga nyumba yake. Alijenga nini? Alijenga msikiti, kwa sababu msikiti ndiyo ambao wa kuimarisha Uislamu. Kwa hiyo tusiuache msikiti ukawa ni wa kuswali sala tano tukatoa ndio ikawa basi. Leo nimesali msikiti huu hapa asubuhi, na nilisali kwa makusudi kabisa kuja kuangalia ni watoto wangapi ambao wanaswali. Sisi wazee tulikuwa karibu safu tatu, lakini watoto waliokuwemo katika msikiti huu hata 20 hawakufika. Alafu tunakuja kulalamika watoto hawataki kufanya nini? Hawataki kuswali. Waislamu, tuamkeni. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe katika kuyatenda yaliyo mema. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe makosa yetu. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala asitupatilize kwa wale ambao wanawafanya wajinga waliomo katika jamii yetu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wallahumma anil khulafa'il arba'atil kiram أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن صحابة أجمعين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم سلم الحجاج والعمار إلى بيتك الحرام والزائرين قبر نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقم الصلاة.